Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa sare ya goli 1-1, lakini aggregate imeweza kusoma magoli 3-3 na klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Hii ni mara baada ya kushinda magoli mengi wakiwa ugenini. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club umeweza kupendezwa na kitendo cha klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment je, Simba waboreshe wapi kuelekea katika hatua ya makundi? Kwa sababu ukiangalia Simba sasa inavyocheza haiwaridhishi mashabiki wake. Kwa hiyo tuambie kama mshabiki wa Simba, je, Simba wafanye wapi maboresho ili waweze kuwa bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Fahamu mchezo huu uliweza kuchezwa kwa dakika zote 90 ambapo klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao lao la kusawazisha katika dakika ya 70 mara baada ya Kondwani Chiboni kujifunga, lakini bao pekee la Power Dynamos la dakika ya 16 lilifungwa na Andy Bolei mara baada ya viungo wa klabu ya soka ya Simba kudelay kumkaba mchezaji huyu Andy Bolei, kwa hiyo akaweza kuwaadhibu klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba katika kipindi cha pili, John Bocco aliweza kupiga cross safi, cross hiyo ikamfanya beki Kondwani Chiboni kujifunga. Kwa hiyo bao hili ndilo ambalo limeipeleka klabu ya soka ya Simba hatua ya makundi, kwa sababu aggregate imeweza kuwa level ya goli 3-3 na mnyama Simba ameweza kutinga hatua ya makundi kibabe kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na mnyama Simba anakwenda kuungana na klabu ya soka ya Yanga ambao wao wameweza kufuzu kwa kumwondosha Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Mara baada ya mpira wa Simba Sports Club na Power Dynamos kumalizika, basi tumelishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa mara nyingine tena limeweza kuposti matokeo ambayo kwa upande mwingine yameweza kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo tumeshuhudia shirikisho hili limeweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga sambamba na Simba Sports Club, ambapo ndiyo klabu zitakazokwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuna shirikisho hili limeweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga kisha likaandika maneno yanayosema hivi: daima mbele nyuma mwiko. Kwa mara ya kwanza toka mwaka 1998 Young Africans wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa. Hili ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linalosimamiwa kule nchini Misri katika jiji la Cairo, lakini limeweza kutumia lugha ya Kiswahili kuweza kuielezea klabu ya soka ya Yanga kwa kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini haikuishia hapo, wameweza kumposti mchezaji wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco sambamba na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba wakishangilia bao ambalo wameweza kulipata dhidi ya Power Dynamos, kisha wakaandika hivi: Simba nguvu moja. Kwa mara nyingine klabu ya soka ya Simba Sports Club imetinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Historia imeandikwa katika nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, nchi ya Tanzania Inaingiza wawakilishi wawili katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF likitoa pongezi kwa vilabu vya Tanzania Simba na Yanga Sports Club kwa sababu vilabu hivi ni vilabu ambavyo vitakwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na historia inaonyesha hii ni mara ya kwanza kwa timu mbili za nchini Tanzania kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment kwa upande wako. Je, ni klabu gani ambayo unaiona itafanya vizuri zaidi katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa kati ya Simba na Yanga katika hatua ya makundi ambayo ndiyo wanaelekea vilabu hivi viwili? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.